Wiki hii Rayvanny ametambulisha nembo pamoja na jina la record label yake, na kikweli imekuwa ni habari kubwa sana kwenye upande huu wa muziki, kwa sababu kwa mtu kama Rayvanny kuja na lebo ambayo itatoa fursa ama nafasi kwa wasanii wengine wachanga na hata ambao wanafahamika kuweza kupata hiyo platform ni kitu kikubwa sana. Sasa ukienda kwenye Instagram yake, of course utaona the way ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kumpongeza kwa hiki kikubwa ambacho amefanikiwa kukifanya. Na tayari Diamond Platnumz ameweka video hii ambayo inaonyesha kwa ufupi tu eneo ama jengo la record label hii. Ukiangalia tu hapo video fupi hiyo unaona the way ambavyo hatujaingia ndani of course, lakini hili jengo linavyoonekana ama muonekano wa nje unakupa picha basi kwamba ni jengo fulani amazing kabisa, na pengine kuna maajabu mengi ambayo yatakuwa yanafanyika hapa kwa maana ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuwa signed chini ya Next Level, au sio? Lakini pia Diamond kwenye hiyo video tutaiweka hapo kutokana na baadhi ya lugha ambazo kidogo zimetumika, lakini amesema kwamba leo watafanya kama party fulani, is either ya kufungua hilo jengo na vitu vingine kama hivyo. So tutaendelea kufahamu zaidi nini kilichopo humo ndani na amejipangaje Rayvanny pamoja na lebo yake hii mpya. Hivyo ni vitu ambavyo tutavifahamu baada sasa ya kuwa mengine mengi ambayo yanahusu Next Level yameweza kuwekwa wazi. Lakini so far hiki ndicho ambacho kimeshawekwa huko mitandaoni, kwa maana ya tayari tushafahamu nembo ya lebo hii pamoja na jina lake, na kwa ufupi tumeweza kuona jengo ambalo Next Level itakuwa ndo kama HQ ama headquarters, makao makuu, au vipi?
Yeah, sema amejipanga kwa sababu ukiangalia jengo mzee limesimama kwelikweli yani. Kwa hiyo kiukweli ni mtu ambaye ni wazi alikuwa amepania sana, na hata maandalizi yake nafikiri alikuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo hata ukiangalia hiyo video hapo, ukiangalia jengo hapo juu, hilo bango unaona. Kwa hiyo kiukweli mimi nimpongeze sana, na naona kabisa kwa sababu unajua mtu anapoanzisha kitu kama hiki tayari pengine kuna wasanii wapo ameshawafikiria labda kuwa nao, au tayari yupo katika mchakato wa kutafuta wasanii ili aanze nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo kiukweli Rayvanny ametisha na tumpongeze kwa kweli, kwa sababu ilikuwa ni ndoto na ndoto tayari imetimia. Kwa hiyo yuko vizuri, mjengo mkubwa sana huo. Yeah.
So natamani sana kuona nini ambacho pengine kipo humo ndani na kuona yale yote ambayo wamepanga kuyafanya chini ya lebo yake hii ya Next Level. Ifahamike kwamba Rayvanny kuwa na lebo haimaanishi kwamba hatakuwa chini ya WCB. Yeye ataendelea kuwa msanii wa WCB, lakini ana lebo yake nyingine ambayo itakuwa na wasanii wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni mfanyakazi ambaye pia ana play part kama boss kwa wasanii wengine. Anyway, hongera sana kwa Rayvanny kwa kuja na lebo hii kubwa kabisa. Tunategemea kuona mengi makubwa yakizaliwa hapa chini ya Next Level na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitaleta impact kwenye game yetu ya Bongo Flava. Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.